Katika kuongelea swala zima la mapenzi, ni vigumu kujua maana halisi ya mapenzi. Maana halisi ya mapenzi ni kutokana na mtu mwenyewe anavyoona. Lakini kwa ujumla, mapenzi ni ile hali ambayo watu wawili wanaingia katika mahusiano ambayo yanabeba mambo mengi ikiwemo uvumilivu, kuchukuliana katika mambo yote yanayohusu maisha kwa ujumla. Unafahamu kuwa mahusiano yanapokufa kati ya wapenzi wawili, baadhi yao hudai vitu vyao walivyotoa kwa sababu tu hawapo pamoja tena. KTV TZ Online imeongea na wanajamii na huu ndio mtazamo wao.
Kwa maoni yangu, watu ambao ni wapenzi wanaishi kwa mapenzi yao, na lolote wanalolifanya wanafanya kwa ajili ya mapenzi yao. Lakini sasa tukija kwa upande wa vitu walivyonunuliana, aidha kama kanunua mwanamke, kanunua mwanamme, vile vitu tuseme mfano kanunua mwanamme, lakini kanunua katika upenzi wao, imefika kipindi wamekorofishana. Unaona? Sasa katika kukorofishana yao mwanamke anadai vile vitu. Unaona? Mimi naona hana haki ya kudai kwa sababu vile vitu kwanza tuvitizame vina uthibitisho wa nani? Kama mwanamke vile vitu vina jina la risiti la mwanamke, basi mwanamke ni haki yake kuvichukua vile vitu. La kama havina risiti, haina jina la mwanamke, lina jina la mwanamme, ina maana mimi naweza nikasema yule mwanamme alimdanganya, kwa sababu uthibitisho ni risiti. Unaona? Uthibitisho ni risiti.
Kwa upande wangu mimi sio sahihi, kwa sababu walipeana kwa mapenzi ati, na hapo mwanzo walikubaliana. Kama tulipeana kwa mkataba nitavirudisha. Kama si kwa mkataba, kwa mapenzi tu sirudishi. Nafungue tu mashtaka, tutaenda. Sirudishi. Ni hata nirudishie mimi utu wangu aloutumia kwake.
Kwa upande wa sheria imezungumza kuwa hakuna utaratibu wa kurudisha vitu, labda kama mlipeana kwa mkataba au mbele ya mashahidi.
Mimi napenda nizungumze kitu kimoja ambao kwanza niseme kwamba matatizo haya kwenye jamii yetu sasa hivi yamekuwa mengi. Watu wanapokuwa kwenye furaha kubwa wanaahidi mambo makubwa, na saa nyingine wanafanya uhaulishaji wa vitu vikubwa wanapokuwa wapo kwenye furaha, na pia wanapokuwa kwenye mahusiano wanakuwa wanafanya uhaulishaji. Labda mtu anaandika nyumba yake, anamwandikia mpenzi wake wakiwa wapo kwenye mahusiano, au wapo kwenye mahusiano anamwandikia gari lake. Baadaye mahusiano yale yanapovunjika, anataka kurudisha vile vitu achukue. Ninachotaka kukisema ni kwamba tuwe makini tunapokuwa tupo kwenye furaha sana, au tunapokuwa watu wanapokuwa kwenye mahusiano wawe makini sana, kwa sababu once unapofanya uhaulishaji, yani transfer ya property yako, mathalan umemwandikia nyumba mpenzi wako au umemwandikia gari mpenzi wako, kwamba umemuhaulishia kwamba hilo ni la kwake. Sasa mkija mkiachana, hakuna namna ya kulirudisha hilo. Ikishakuwa umemwandikia na mashahidi wapo, aidha kwa kumpa zawadi au hata kwa kumuuzia kwa bei ya chini au kwa uhaulishaji wa aina yoyote, lakini mkisha kusaini document kwamba umemwandikia na umeshampa, hakuna namna ya kurudisha hicho kitu tena, kwa sababu kinakuwa sio cha kwako, kinakuwa ni cha kwake. Kwa hiyo nataka niwaamshe wananchi, hasa wanaokuwepo kwenye mahusiano, wawe makini sana wanapokuwa wanafanya transfer, yani uhaulishaji wa mali zao kwa watu wao. Ajue na aelewe kwamba anapofanya huo uhaulishaji hakuna kitu chengine chochote cha kufanya kurudisha tena. Labda iwe amekupa tu kienyeji, mlikuwa wewe na yeye akakupa tu hilo, chukua basi endesha. Anaweza akasema mimi nilikuwazima, lakini kama mliandikishiana vizuri properly, hakuna hicho kitu kwenye kurudisha.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una maoni gani kuhusiana na swala hili? Unadhani ni sahihi kumpokonya aliyekuwa mpenzi wako vitu ambavyo mlipeana kabla ya kuvunjika kwa mahusiano yenu? Tutumie basi kupitia comment. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.